Yes bana, popote ulipo mwanamichezo, mwanafamilia yetu kubwa kabisa ambaye umekwisha kusubscribe, una comment na kushare, big up. Na ambaye bado natakiwa usubscribe, like, comment na share. Habari zote za michezo unazipata hapa kwetu. Mbele yako ni Malaika wa Simba Sports Club. Kilichonifanya nimfuate leo Malaika wa Simba Sports Club ni sakata lote la Mangungu linaonekana limefika kwenye hatua mbaya mpaka sasa. Mashabiki wa Simba Sports Club wanaamua kumkwida mwenyekiti. Nimekuja kufuata tujue shida ni nini. Malaika, habari yako bwana?
Habari yangu ni mzuri.
Pole na kazi za mchana kote.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, naambia kwamba asiyemshukuru Mungu hata kwa kidogo au hata kwa ukame, basi huyu hapaswi hata kumshukuru Mungu akiwa amempa kikubwa.
Pongezi sana kwa ofisi kubwa kama hii. Upo vizuri sana.
Asante. Na niko vizuri mwandishi, nadhani unaona hii ndio shughuli yangu.
Tengeneza kucha professional.
Yani sio nabahatisha, na nyoosha kucha. Yani mwanamke yote hata awe ni nani, yani kwamba akihitaji kupata huduma ya kucha sawa, kwa kitaalam kabisa, yani haje kwa Malaika wa Simba. Mimi natoa ofa kabisa.
Yes, wewe bana ambaye una mpenzi wako Valentine Day ni tarehe 14 hapo sio mbali. Unaweza ukamleta hapa kwa Malaika hapa Mwenge akapata kukutengenezea kucha vizuri kabisa. Tukiachana na mambo ya mpira bana, watu wana professional zao. Malaika bana, tukiachana na mambo ya professional ya kucha, tunajua wewe ni shabiki kindakindaki wa Simba Sports Club mnyama. Kitendo cha Murtaza Mangungu kushikwa shati, wewe umelichukuliaje lile swala?
Nimechukulia vizuri vizuri sana.
Mwenyekiti.
Yani sasa hivi sio mwenyekiti.
Hata kama basi tuseme aliyekuwa mwenyekiti wenu.
Yani ukiniambia kwamba aliyekuwa mwenyekiti, hapo nitaweza kukusupport ndugu mwandishi wa habari. Lakini kwa mimi Malaika wa Simba ninatambua namna katiba na kanuni za Simba Sports Club. Yule aliyoshikwa shati na kuvuta na kutaka kupigwa kofi, sawa, yule alikuwa mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club.
Lakini bado hajajengua wala uchaguzi hujafanyika.
Sasa kuto kujiengua na kuto kufanyika uchaguzi, hivyo ni vitu vingine, ila kikatiba na kanuni tunaelewa kwamba mimi tayari naelewa kwamba Mangungu sio mwenyekiti wa klabu ya Simba.
Kwa nini sio mwenyekiti wa klabu ya Simba?
Labda niwaambie Watanzania na pia wana Simba wote watambue Mangungu sio mwenyekiti tena wa klabu ya Simba. Mangungu alifanyika uchaguzi wake na kuchaguliwa baada ya kukaimu, baada ya kifo cha Hans Poppe. Yeye alikaimu, uchaguzi wake ulifanyika tarehe 22
mwaka
mwezi wa kwanza mwaka 2022.
Na wanasema utaratibu wenu nyinyi wa kubadilisha uongozi unakuwa ni baada ya miaka mingapi?
Kila baada ya miaka 4, marhaba. Yaani kila baada ya miaka 4 unafanyika uchaguzi. Kwa hiyo uchaguzi unafanyika na tarehe zile zile. Kama uchaguzi ulifanyika tarehe 22, basi uchaguzi unatakiwa ufanyike tarehe 21, otherwise tarehe 22. Kwa hiyo isivuke pale. Sijui umeelewa vizuri? Kwa hiyo Mangungu leo hii tunamzungumzia Mangungu. Mangungu sio mwenyekiti wa klabu ya Simba Sports Club. Mangungu sasa hivi yeye akisema mwenyekiti ni muhaini. Mwenyekiti kujiita mwenyekiti wa klabu ya Simba Mangungu ni uhaini. Na ndio maana mashabiki wanayejua sheria, Gen Z ambao wamesoma wanajua nini maana hizo nafasi. Na ndio maana waitaka kwenda kumpiga kwa sababu kwa nini anang'ang'ania kukaa katika nafasi ambayo muda wake umekwisha na bado yeye anazidi kung'ang'ania aitishi uchaguzi. Manake yeye ni mloho, yeye ndio yupo kwa ajili ya kuiangamiza klabu ya Simba. Na ndio maana mashabiki wakasema hapana. Sasa palipofikia hacha tumuonyeshe kwamba sisi ndio Gen Z.
Lakini ukisikiliza kwa umakini pale ile video ambayo imetrend sana mitandaoni, akisema kwamba kwa nini timu ikiwa inafanya vizuri inakuwa ni ya watu wote ndani ya Simba, lakini ikifanya vibaya inakuwa ni ya kwake yeye mwenyewe. Shida ni wapi anapokosea yeye kama yeye?
Kuna msemo mwingine mtu kiongea lazima utafakari kwanza. Na mimi nimuulize Mangungu, watoto wake aliowazaa yeye wakiwa wezi, nani alaumiwe?
Mzazi.
Na huyo mzazi ni nani? Si yeye Mangungu. Je, hawa watoto wake wakiwa na sifa kuwa watumishi wa Mungu, nani apongezwe?
Watoto.
Sio watoto, apongezwe Mangungu.
Lakini nyie timu ikifanya vizuri hamumpongezi, ndio shida.
Sasa shida hiyo iliyopo sasa, mimi sioni Mangungu ambapo mimi naweza nikampongeza, na mashabiki wa Simba wote hatuoni sehemu yoyote ambayo Mangungu naweza tukampongeza. Mangungu toka ameingia, amechaguliwa kuwa mwenyekiti klabu ya Simba, yeye ndo ameenda kuiharibu Simba. Yeye ameingia na 2022. Mangungu ameingia 22 mpaka leo hii hata kikombe cha kunywa kahawa Simba hajachukua.
Kachukua ngao mara moja.
Ngao sio kombe, ushasema ngao. Hata kombe la kunywa kahawa hakuna. Sasa kama wewe kiongozi umeingia katika muda wako, umekaa miaka 4, umeshindwa kuchukua ligi hata mara moja, umeshindwa kuchukua CRDB hata mara moja, umeshindwa kuchukua hata muungano mara moja. Sasa wewe au umeshindwa hata kutoka ubingwa, umeshindwa shirikisho, umeshindwa. Sasa unasemaje kwamba wewe eti upewe sifa? Sifa ipi? Wakati anaingia anayekuta Simba iko ya moto. Mangungu anapokea kijiti, maana sio kupokea, anapata bahati baada ya mtu kutangulia mbele za haki, anapata bahati kupokea kile kijiti. Mangungu anayekuta Simba ya moto, kuna Clatous Chama, kuna akina Miquissone, akina Bwalya pale katikati walikuwa wanacheza mpira ni kule mbele kule, akina Kagere. Simba ilikuwa ni hatari.
Beki pale Joash Onyango.
Yaani Simba ilikuwa ni hatari. Simba ilikuwa ni ya moto. Yaani kwamba timu yoyote Afrika ikiambiwa inakutana na Simba, walikuwa wanapata muhao, wanahala. Wanasema wanaenda kukutana na Israeli Mtwalo.
Sasa kila mtu anataka sasa hivi.
Sasa hivi sasa kibao kimegeuka toka Mangungu amekabidhiwa rasmi, wewe ndio mwenyekiti wa klabu ya Simba, akaanza kumuuza Clatous Chama, ndio wa moto, akamuuza Miquissone, akamuuza Bwalya na kauza na wengine. Simba tukaanza kupoteana, Yanga akaanza kuchukua makombe. Yanga anachukua makombe na pia Yanga anatufunga. Mimi nakwambiaje, wakati wa Anspop CO akiwa Babla, sawa, Yanga hajatufunga mechi mbili mfululizo mpaka Babla anaacha kuwa CEO kabla Simba. Lakini Yanga hajatufunga mara mbili mpaka Anspop anakufa. Lakini kuingia tu hichi kirusi kilivyoingia tu klabu ya Simba, shida hapo hapo ikaanza. Wakaanza kuwasambaratisha wachezaji ambao ndio tegemezi kwenye klabu ya Simba. Yanga akaanza kutushenyenta. Anatushenyenta Yanga anavyotaka yeye. Tumeshenyentwa kutoka na 2022 mpaka hii na 2026 tunashenyentwa tu. Haya yote ni utawala wa Mangungu. Sasa mtu mwingine anasema kwamba Mangungu apepewe. Apepewe kwa nini? Amekuwa marehemu au?
Kamrudisha Clatous Chota Chama.
Chama hajarudishwa, Chama yeye amekuja sawa kujimegea sehemu ya Isa. Simba ni sehemu ya kujimegea.
Unataka kusema kwamba Clatous Chota Chama ametaka yeye mwenyewe kurudi Simba?
Sio ametaka yeye mwenyewe. Mangungu ndo kamrudisha Clatous Chama. Na lengo lake nini? Ili kwamba hata kiondoka bado iwe ni sehemu yeye apate pesa. Mimi niwaeleze Watanzania wote, wana Simba Tanzania, Uganda, Kenya, Burundi, Malawi, najua kote wapo na Simba, Zimbabwe, South Africa, wapi Walabuni, lakini hata Marekani, wana Simba wote mliko, kwanza tutambue, tuanze kukemea katika mitandao kwamba Mangungu muda wake umekwisha, anakaa kwenye klabu ya Simba kinyume na taratibu na katiba. Kwa hiyo anaikanyaga kanyaga katiba kwenye klabu ya Simba. Sasa atuambie Mangungu yeye ni nani, mamlaka kampa nani ya kukanyaga katiba yetu?
Lakini pia niwaambie wana Simba wote kwamba haya yote yanaendelea ni kwa sababu ya maslahi yake Mangungu na genge lake. Mangungu katika kiongozi ambaye klabu ya Simba hapasi kusemewa mazuri hata moja. Yaani Mangungu hana zuri Simba. Zuri lake ambaye kwa Mungu wa Simba naliona la kutoa asili kwa hapa Young Africa na si kufunga mara sita mfululizo. Hiyo ndio zuri lake.
Nataka kusema kwamba mwenyekiti ndo anatoa siri za mnyama kwenda Dar es Salaam Young Africa.
Yeye ndo kirusi. Yaani kama wewe mwenyekiti unaona changamoto inatokea, mimi nakwambia kitu kimoja. Huyu mwekezaji mpya ambaye tunaita nini? Mzabuli mpya wa jezi anaitwa Jayrutty. Huyu jamaa Jayrutty ana moyo mkubwa sana. Ana moyo wa usubira na uvumilivu sana. Lakini kitendo ambacho Simba tumemfanyia sio kizuri. Jayrutty ameingia kwa kasi kubwa sana, ametumia pesa nyingi sana, bilioni ya pesa. Jezi hizi ndo kwa mara ya kwanza Simba tunavaa jezi za kuskani.
Brandi.
Tunavaa jezi ndo ya kwanza Diadora. Diadora wanavaa kina Messi huko. Akina Cristiano Ronaldo. Diadora walikuwa wanavaa kina Kaká. Leo hii Diadora navaa mimi Malaika wa Simba.
Kwa udhamini mnono kabisa.
Sio mazuri eh? Leo hii Malaika wa Simba navaa Diadora aka Jayrutty. Haya yote ni mapenzi yaliyokuwa mema na mapenzi ya Jayrutty ambayo yaliyotukuka kwenye klabu ya Simba na mapenzi yake. Yaani Jayrutty Simba hajaingia tu kwa ajili ya kufanya biashara. Yaani Jayrutty ana mapenzi mema na klabu ya Simba. Lakini mwisho wa siku anaingia tu yule, kile kirusi kinaenda kumharibia biashara yake ya jezi.